Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kukutana leo hapa kwenye uwanja wetu wa Sokoine ili kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Pili, niwashukuru wenyeji wetu kwa kutukaribisha, na sisi tunasema nashukuru tumefika salama na tupo salama na tunaendelea kuishi salama, na naamini tutakuwa salama mpaka mchezo utakapochezwa. Kubwa ni kuzungumza kidogo tu kuhusu mchezo wa kesho. Naamini tunacheza mchezo wa kesho na Tanzania Prisons, moja ya timu nzuri, moja ya timu washindani. Na ukiangalia na position zetu tulizokuwa nazo, basi inaonyesha picha kabisa kwamba mechi ya kesho itakuwa na ushindani wa aina gani. Tunawaheshimu Prisons kwa sababu moja ya kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu kwa hilo. Lakini kubwa niseme ni kwamba tumejiandaa vizuri, na ndio maana tumekuja Mbeya kuja kushindana na Prisons. Mtu akitaka kutaka matokeo ya kesho, basi baada ya game aniulize. Lakini sasa hivi bahati mbaya nataka nipunguze maswali ili mambo ya utabiri yasiwepo, kwa sababu hakuna mjukuu wa Sheikh Yahya wala mtoto wa Sheikh Yahya hapa. Cha msingi ni kwamba tuombe Mwenyezi Mungu atulaze salama timu zote mbili, tuamke salama, twende tukashindane. Sio ajulikane mwanaume ni nani, ila ajulikane mshindi ni nani. Kikosi kilichokuja nacho mpaka tumeamka sasa hivi wako salama. Na inshallah jioni tutakuja hapa kufanya warm up kidogo ili tuone nani ambaye atakuwa na, unajua sisi ni binadamu, unaweza kusema sasa hivi iko hivi, baadaye ikawa iko hivi. Lakini mpaka sasa hivi nimekuja kikosi cha wachezaji 22, alhamdulillah wameamka salama. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah mpaka kesho tuwaombee waamke salama wakashindana na vijana wenzao. Tutapofanya recovering jioni tutaona kidogo, kwa sababu hata sisi siku hizi mbili tatu nyuma hapo kwetu kulikuwa kuna mvua na kabaridi. Kwa hiyo sio walijua kwa tutakuja Mbeya. Kwa hiyo nacho pia kitusaidia kidogo, lakini all in all hali ya hewa si mbaya. Tuombe tu Mwenyezi Mungu ajalie kusiwe na mvua ili tucheze mpira. Na naamini mpira utachezeka na ushindani utakuwepo, na mwisho wa yote kwa uwezo wa Allah atakayemjalia ushindi atapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Tatizo nyinyi mwajua pia, tuambie vile pakinyesha mvua hapa unaona kazi hapa tutakuwa tu kaka mbare huko ndani. Au sio? Kwa hiyo kwa kunyesha mvua ili ushindani uwepo. Na mshindani na mshindi apatikane kwa kushindana, si kwa kutoa visingizio. Oh, kuna mvua, kuna nini. Ni hapana. Nilikuwa naliomba hilo kwa wote. Kwa sababu fair play tunataka tucheze, tunataka tushindane kucheza. Hilo ndilo kubwa. Lakini yote kwa yote niwashukuru tena wana Mbeya. Tumekuja bahati nzuri, hali sio kama tulitegemea kwamba labda kukuta baridi kali sana, lakini basi msituletee baridi.
Jamani, kwa majina naitwa Francis Mustapha, mchezaji wa Coastal Union. Tumeshukuru sana kufika Mbeya na tunamshukuru Mungu tumefika salama, hakuna ambaye anaumwa. Kwa tupo vizuri, tunamshukuru Mungu, tumekuja kupambana na Prison. Kwa tuna imani kubwa tutakuwa na mchezo mzuri siku ya kesho. Tulivyotoka nyumbani tulitoka na walikuwa na imani na sisi. Kwa hiyo na sisi hatuwezi tukawaangusha, na tuna imani kubwa kama watakuwa na furaha siku ya kesho ili kuwapatia Pasaka nzuri. Wapinzani sisi tunawaheshimu kwa sababu wako nyumbani pia ni wapinzani. Lakini kutokana na mazoezi tuliyofanya tulijiandaa na tutakuwa na mchezo mzuri. Sema wao wajiandae zaidi kisaikolojia, kwa sababu watakachokutana nacho kitakuwa kikubwa zaidi. Tumelipokea vizuri, ni baba anajua kuishi na wachezaji. Kwa hiyo tumeshukuru sana na uongozi kumrudisha baba. Kwa hiyo tuna imani naye kubwa sana tutafanya vizuri.